Aidha ya kutaka ridhaa ya kugombea udiwani au ubunge. Wiki iliyopita kwa Singida, Wema Sepetu bahati mbaya kura zake hazikutosha. Kwa upande wa Kesha ilikuwa ni shamra shamra, Dodoma pale kura zake zilitosha. Sasa watu wametoa maoni yao, wanataka eti nipige stori na mwanadada mwingine wa Bongo Movie ambaye naye alitangaza nia. Mambo yamenifika hapa. Irene Uwoya, mambo?
Poa.
Uko vizuri dada yangu?
Ya.
Unaongea na Sudi Brown wa Clouds FM. Uko Tabora?
Hapana, niko da.
Aha. Nyie mchakato wenu bado eh? Au na nyie tayari kama kina Wema?
Niko UWT, kwa hiyo sisi bado chaguzi wetu.
Aha, nyie mpaka lini?
Tarehe 2.
Aha, na wewe unaomba ridhaa kupitia kitu gani?
UVCCM.
Aise, tunakutakia kila laheri upenye kule.
Asante. Inshallah, asante.
Irene, watu wengi wanajiuliza kwa nini unataka ubunge kupitia Tabora?
Mimi Mnyamwezi Mchaga, mamangu anatokea Tabora.
We ni chotara kabisa wa Kinyamwezi na Kichaga au ndo ile kwa mbali?
Mamangu anatokea Tabora.
Aha, na kipi kilichokusukuma mpaka kutaka hiyo nafasi?
Ah, naona natosha.
Unatosha kivipi?
Natosha kwa sababu naona nia ninayo na uwezo ninao, na kama Mtanzania na haki ya kuchagua na kuchaguliwa.
Safi. Na vipaumbele vyako ni nini iwapo utapenya katika hiyo nafasi?
Vipaumbele vyangu ni vingi mno, especially kwa vijana.
Kama
Unajua kuangalia kwenye sanaa, of course waliotangulia wamefanya kazi nzuri sana, lakini sio mbaya na sisi tukienda kujazia jazia yaliyobaki ili vijana waendelee waache mitaani.
yapi yaliyobakia?
Bado kuna vitu vingi. Unajua mtu anapokuwa kwenye madaraka muda wake ukiisha, sometimes kuna vitu ambavyo aliplani kuvifanya alikuwa hajavitimiza, labda muda unakuwa umeisha. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kwenda kuongelea kuhusu sanaa yetu. Ukiangalia sanaa sasa hivi imedrop. Ukiangalia vijana wengi sasa hivi wanakuwa wapo tu hawana kazi. Kwa hiyo naenda kujazia nyama nyama zilizobaki.
Aha, kwa hiyo kutengeneza ajira itakuwa ni moja kati ya vipaumbele vyako.
Wakati ajira. Unajua vijana ndio taifa la kesho, kwa hiyo vijana ni watu muhimu sana kwenye hii taifa.
Aha, na mfumo wako wa kutengeneza ajira utalenga zaidi katika upande gani?
Sudi unanichosha na kazi unanichosha.
Pia. Kwa hiyo katika kuzalisha ajira utalenga zaidi katika ajira za aina gani?
Pande zote ambazo zinahusiana na vijana, kwenye pande zote, kwenye sanaa, kwenye nani kazi za kawaida hizi, kwenye ufundi, kwenye kilimo, everything ambacho naamini kwamba kijana anaweza akafanya. Kwa hiyo mimi naenda kusimamia vijana wa Tabora, umenielewa vizuri? Mimi naenda kusimamia vijana wangu wa Tabora. Inshallah wakinichagua mimi nitawasimamia vizuri sana, kwa sababu mimi tukishirikiana na wao naamini tutafika mbali sana.
Unaendelea na kazi? Kazi gani unafanya hapo?
Sudi wewe ni mchokozi. Natunga nyimbo mpya ya CCM.
Inaitwaje hiyo?
Wataisoma namba.
Hebu nipe kibwagizo kidunchu.
Toka zako hapa.
You heard?